Umekuwepo, umeshuhudia tuzo, watu wakipokea tuzo zao, lakini kwa wale ambao walikuwa wanawania hawakufanikiwa kupata hizo tuzo, umeonaje?
Kama alivyotangulia kuzungumza mkurugenzi wa divisheni ya maudhui Patrick Kaimele kwamba watu wasisikitike. Yaani kama umekuja katika, umekuwa nominated na hujaondoka na tuzo, heshima ya kuwa nominated ni kitu kikubwa sana, ni heshima kubwa sana. Yaani ile nomination kuipata ni heshima kubwa sana. Wewe imagine, nakupa mfano mdogo tu. Angalia kwenye kila timu, tuchukue mfano kila timu ina wachezaji 30. Kila timu ina wachezaji 30. Timu 16 katika ligi ni wachezaji wengi sana, lakini ukapata nomination kwamba wewe katika kipengele labda cha mchezaji bora umeingia kwenye nomination, kipengele sio cha mchezaji mwenye nidhamu umeingia kwenye nomination, beki bora umeingia kwenye nomination. Hata ukikosa tuzo, ile nomination peke yake kwako inabakia kwa heshima. So naamini kabisa kwamba namna ambavyo watu walikuwa wanapata tabu kutabiri kwamba ni nani atakuwa mshindi kwenye kipengele fulani, inaonyesha jinsi gani ambavyo hata kamati ya tuzo ilikuwa kwenye wakati mgumu sana, na wameonyesha uweledi wa hali ya juu, wamefanya kazi kubwa kujaribu kutanzua vile vitanzi mbalimbali ambavyo vilikuwa vimefungwa katika hivi vipengele. Mimi nilikuwa nimekaa najiuliza, hebu tuone katika hili goli bora litakuwaje. Nimekaa najiuliza, hebu tuone katika kipengele cha kiunga bora kinakuwaje. Zinakuja zile clips za kuonesha wakina Chama wanafanya vitu vyao, Saido anafanya vitu vyake, sijui Mzamiru, wakina Bruno Gomez wanapiga mafriki kick yale ya hatari. Unajiuliza, Mungu wangu, hii kamati ya tuzo ilitumia muda gani kukaa kufanya uamuzi kwenye kipengele kama hiki? Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze sana kamati ya tuzo, wamefanya kazi nzuri sana, lakini pia uongozi wa mpira kwa ujumla chini ya Rais Karia, of course wana deserve credits kubwa sana. Mafanikio ambayo yamepatikana katika msimu huu kwenye club level, national level, tunaelekea kwenye kupambana kutafuta AFCON nyingine ya tatu. Nafikiri ni hatua kubwa sana ambayo tunaendelea kupiga kama nchi, na naamini kwa namna tunavyoweka nguvu na Mheshimiwa Rais anavyoendelea kuweka nguvu katika eneo la michezo, inshallah tutafika pale ambapo tunatamani kufika Watanzania.
Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza wote wameondoka na tuzo nne katika kile kipengele ambacho watu walikuwa kama na ukakasi, kila mmoja anajiuliza itakuwaje. Hatimaye tumeshuhudia kila mmoja amechukua kiatu.
Yes, na ni kitu ambacho of course hatujakuwa dhidi ya dunia. Yaani ogopa kufanya kitu ambacho unakuwa against the world. Lakini kulikuwa kuna hiyo loophole ya watu kuangalia wanafanya nini wenzetu nje. Zimetokea scenarios nyingi sana. Imetokea Ujerumani kwa kina Nkunku, imetokea Uingereza kwa kina Mo Salah, wakina Heung-min Son ilitokea kipindi hicho. Lakini pia ishatokea mara kibao Spain na nchi nyingine tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi hatujakuwa wa kwanza kufanya hiki kitu, na ni kitu ambacho kiko wazi. Mfungaji bora ni mfungaji aliyefunga magoli mengi zaidi kwenye ligi. Kwa hiyo kama imetokea amefunga magoli 17, they are all top scorers. Kwa hiyo ni baraka kwa sisi kuona kwamba kwenye ligi msimu huu kuna magoli 34 yamefungwa na watu wawili. Kwa hiyo mimi binafsi najisikia fahari sana, na nilikuwa niko pale, nilikuwa nikisikia zile comment nilizokuwa nafanya kwenye zile clips za magoli yalikuwa akifungwa ya kina Fiston, ya kina Saido, kwangu mimi ilikuwa ni kama prestige. Bruno Gomes Barroso ni miongoni mwa watu ambao nimetangaza goli la kwanza la NBC Premier League akifunga Bruno Gomes Barroso msimu huu. Clement Mzize akiingia kwenye tuzo ya mchezaji bora chipkizi, unajua, na ni miongoni mwa watu ambao pia nilitangaza goli lake la kwanza akifunga dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi ambavyo yani binafsi nikikaa nikivikumbuka nasema bwana, kuna kitu kikubwa sana kimefanyika msimu huu, na ni msimu ambao ulikuwa very entertaining, na ni msimu ulikuwa na vitu vingi vikubwa, umekuja kuhitimishwa kikubwa hapa katika viwanja hivi vya TFF. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi watu wa mpira tumebarikiwa kuwa na msimu bora wa 2022-2023 wa NBC Premier League na mashindano mengine.
Utakumbuka kipi zaidi?
Tuzo ya mfungaji bora ni tuzo ambayo nitaikumbuka zaidi kwa sababu wakati ambao nakwenda kutangaza mechi ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania, Fiston Mayele alikuwa na magoli 16, Saido alikuwa na magoli 10. Umeelewa? Wakati nakutangaza ile mechi hakukuwa na fikra yoyote kwamba inaweza ikafikia mechi ya mwisho kukawa kuna gap la goli moja kati ya Saido na Fiston Mayele. Nikatangaza magoli 5 katika mechi hiyo ya Polisi Tanzania na Simba. Haikutosha, nikatangaza mechi ya mwisho ya Simba na Coastal Union. Wakati kule Mbeya Nurdin Selemani anatangaza mechi ya Mbeya City ya Tanzania Prisons na Yanga. Kwa hiyo nilikuwa siangalii mechi of course, kwa sababu nilikuwa na concentrate na mechi ambayo natangaza. Saido wakati anafunga yale magoli, kwa hiyo nilichokuwa nafanya ni kutuma salamu kwamba kwa muda huu salamu zinatumwa kwenda Mbeya kwamba limefungwa goli la 16. Wametai. Ikatokea kule dakika 34 Mwamba akafunga goli la 17. Ikapatikana nafasi kwa Saido tena ikaikana Shomari Kapombe akafunga goli la 17. Ndio unaona maneno yote yalikuja kutoka pale. Kwa hiyo katika vitu ambavyo sitasahau ni mechi mbili za mwisho ambazo nilitangaza katika ligi kuu ya NBC msimu huu. Mechi ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania Na mechi ya Simba dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Uhuru. Vitu ni vingi sana ambavyo siwezi kuvisahau, lakini hivyo ni vitu ambavyo kwa kweli kwa msimu huu itakuwa ni ngumu sana kuvisahau.
Kujisikiza ni raha sana kuliko kumsikiliza mwenzako.
Mimi binafsi na enjoy kumsikiliza mwenzangu, lakini huwa na enjoy na mwingine kama nataka nipata machozi hivi nikiwa najisikiliza mwenyewe.
Watu wakati wanapokea tuzo pale unaonyesha magoli ambayo umetangaza, ulikuwa unajisikiaje?
Kuna muda nilikuwa nasisimka unajua. Yale magoli ya Saido alikuwa anafunga, magoli ya Mayele alikuwa anafunga, magoli ya Bruno wakati anafunga. Ukisikia zile comment na maneno ambayo yalikuwa yanatoka, kuna muda alikuwa yani kuna goli alifunga Mbeya, nakumbuka dhidi ya Mbeya City, alifunga Mzamiru Yassin Saidi. Sasa pale nimekuja kukumbuka, kumbe hii mechi wakati natangaza nilisema kwamba ukituma hela kwa wakala hakikisha jina. Kwa hiyo yani kuna vitu fulani ukivisikia sometimes mimi wanaongea maneno afu nasahau. Kwa hiyo hizi clips zinazokuja zinanikumbusha.
Eh?
Hii interview haiishi.
Walipia shilingi ngapi kwani kaka?
Je, kuna interview au kuna mengine?
Sawa. Nitakuja na kwako. Ni interview.
Interview hii Mpenja anajua,
James Samuel jamani.
Wivu unaua, wivu unaua.
Mpenja anajua. Mpenja anajua hii interview ina dakika 45.
Wivu unaua. Anajua. Anajua.
Na mnazungumzia mavazi, yani imekuwa ni mambo ya mitindo.
Sasa hivi hatupo huko.
Sasa hivi hatuko huko kaka.
Sasa hivi mpo wapi? Hebu niambie, nikumbusheni na mimi nichangie.
Tupo kwenye vitu ambavyo sivisahau kwenye msimu huu.
Kama Malkia Jane Kishai.
Wewe
Mtangazaji bora wa online, Kwenye kiwanda cha michezo.
Ndio. Online TV. Of course.
Tuzo hazijamtambua, lakini sisi kama wadau tunamtambua Kwa hiyo GM hongera sana.
tunamtambua kabisa. Siku zote kwenye nikupe faida moja.
Asante sana.
Siku zote kwenye chakula anasifiwa mpishi. Yule mokota kuni anasauliwa. Yani ambaye aliokota kuni akafanya chakula kikaiva.
Hata maua yako utapata hata mbinguni.
Asante.
Ila atafika akiwa na vumbi kwenye kope.
Utakuwa umechoka sana. Lakini
nitakuwa na vumbi kwenye kope.
Umechoka mno.
James Samuel nitakutafuta, nina mengi na wewe. Aha.
Yes, kwa hiyo mimi nimefurahi sana na nisisitize kwamba hizi tuzo ambazo zimetolewa nafikiri itakuwa ni motivations kwa msimu ujao. Msimu ujao it's going to be even better. Mimi kwangu mimi naamini na timu zitakwenda kuinvest, sajili mahela yapo. Kwa hiyo watu watasajili na tutakwenda kuona msimu bora zaidi, sio tu ndani mpaka kimataifa. Naamini kwa Singida Big Stars, naamini kwa Azam FC, naamini kwa Simba, naamini kwa Young Africans. Kwa hiyo ngoja tusubirie msimu mwingine bora wa 2023-2024.
Inshallah.
Inshallah.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika. Kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.